Napenda kwanza niwasalimie katika jina la Bwana. Niseme Bwana asifiwe. Wakati huu tunapokumbuka na kusherehekea majira ya Christmas, yaani kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Christmas ni nini au Christmas maana yake ni nini? Hii Christmas kwanza ni siku ya kukumbuka na kusherehekea siku aliyozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alitabiriwa hata kabla ya kuzaliwa. Sikukuu ya Christmas ni siku ambayo ulimwengu mzima, Wakristo na wasio Wakristo, wanashereheka. Siku moja kitoto kimoja wakati wa majira ya Christmas, familia yake ilipoanza kusherehekea Christmas, walipokuwa mezani wanakula chakula kitamu na kila kitu, kikauliza wazazi wake, hivi Christmas ni nini baba? Sasa kutafuta lugha ya kuweza kukieleza kitoto hiki kielewe maana hasa ya Christmas, baba akajibu kwamba Christmas ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kitoto kikauliza, yaani una maana kwamba Christmas ni birthday ya Yesu? Na wao wakajibu ndio, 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 ni birthday ya Yesu. Sasa kakasema, kwa nini kama hii Christmas ni birthday ya Yesu, tunakula tunakunywa, lakini bado hatujaimba wimbo wa birthday? Kwa nini hatujamwimbia huyo? Kwanza Yesu yuko wapi? Wazazi wakasema kwamba yuko mbinguni, yuko kila mahali hapa duniani na hata hapa tulipoketi Yesu Kristo yupo, ila hatuwezi kumwona kwa macho haya, lakini yupo. Nasema sasa mbona hatumwimbii happy birthday kama tunavyowaimbia wengine tunaposhereheka wakati wa sikukuu ya kuzaliwa kwao? Mimi naona kwamba ni vizuri huyo Yesu tumuimbie happy birthday wakati bado wanatafakari na kufikiri sasa hiki kitoto kinasema nini, chenyewe kikauanza wimbo happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Jesus, happy birthday to you. Wakati kakimaliza, walikuwa wote familia nzima wameungana katika kumwimbia Yesu happy birthday. Maelezo kama haya yaliyotolewa kwa huyu mtoto mdogo, ningeomba yatusaidie kujua kwamba kusema kweli Christmas ni sikukuu ya kusherehekea kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa labda wengine wanaweza wakauliza, sasa huyu Bwana Yesu Kristo huyu ni nani na anatuhusu nini? Umaarufu wake kwetu ni nini? Na kwa nini asherehekewe dunia nzima, ulimwengu mzima? Kwa nini siku yake ya kuzaliwa isherehekewe? Ni mtu wa namna gani huyu? Napenda msikilizaji wangu mpendwa na mtazamaji wa kipindi hiki nikueleze kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Huo ndio umaarufu wake mkubwa, kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Ingawa alizaliwa katika mwili huu, lakini yeye ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu aliyezaliwa kwa namna ya ajabu na kwa njia ya kipekee ambayo kila mtu angepaswa afikirie sana. Yeye kwanza alitabiriwa hata kabla, miaka mingi kabla hajazaliwa. Nabii Isaya katika kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14 anasema, tazama bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana, yani mtoto wa kiume, nao watamuita jina lake Immanueli, maana yake Mungu pamoja nasi.
Unaona, akatabiriwa miaka mingi, sijui miaka mingapi, sijui mia ngapi, lakini hajazaliwa. Akatabiriwa kwamba bikira, msichana ambaye hajajua mwanamume kwa wakati wowote, hajaolewa wala hajajua mwanamume, atazaa, atachukua mimba. Wengine tunazaliwa kwa mimba kuchukuliwa baada ya ndoa au baada ya kujua mwanamume, lakini huyu alikuwa hajajua mwanamume na akachukua mimba na akazaa mwana na jina lake akaitwa Imanueli. Unabii huo wa Isaya ulikuja kutimia katika Agano Jipya ambapo mtume mwinjilisti Mathayo anatamka katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 22, anaeleza jinsi malaika alivyotumwa kwa Mariamu aje amjulishe habari za kuzaliwa kwa Yesu. Yusufu alipojua kwamba huyu binti ambaye alikuwa mchumba wake ana mimba, akataka kumwacha kwa siri, lakini malaika akamtokea kwa ndoto akamwambia, usiogope kumchukua mchumba wako, usidhani kwamba labda amefanya vitu vya ajabu. Yeye ana ujauzito wake ni wa Roho Mtakatifu, naye atamzaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa unaona, Nabii Isaya anamtabiri miaka mingi sana kabla hajazaliwa, halafu malaika anakuja kumwambia Mariamu na Yusufu kwamba atazaliwa huyu mwana na jina lake Yesu, maana yake mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo umaarufu mwingine wa Yesu Kristo, licha ya kuwa mwana wa Mungu, ni mwokozi. Amekuja ili awaokoe watu wake na dhambi zao. Bila Yesu wanadamu tumetenda dhambi na kwa hiyo tunaangamia, lakini Yesu amekuja kutuokoa ili tutoke katika hatari hiyo. Najua hata mashua au meli inapozama, kama tulivyokuwa na MV Bukoba ilizama, watu wengi walizama wakafa, lakini wengine waliokolewa kwa kutumiwa vyombo, mashua na motaboti mbalimbali za kuja kuwaokoa ili wasife maji. Sisi tuna bahati kwamba tulikuwa tunaangamia katika ziwa la dhambi. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye angeweza kupona, lakini Yesu akatumwa ili aje atuokoe. Kwa hiyo jina lake Yesu maana yake ni Mwokozi. Wakati wa Christmas kuna utamaduni. Utamaduni huo ni mzuri sana, mimi naupenda. Watu wanatumiana kadi za Christmas za kutakiana baraka za Christmas, heri za Christmas na hivi na hivi. Na mimi nimepokea katika maisha yangu, nimepokea kadi nyingi sana za namna hiyo. Lakini nilianza kupokea kadi zingine, badala ya kusema Merry Christmas wakawa wanasema Merry, halafu ile Christmas wanaweka X Mass, Merry X Mass. Kwanza nilidhani wanapoweka X ni kifupisho tu cha jina refu labda la Kristo, wanaona maana Christmas maana yake Kristo na sherehe, sherehe ya Kristo. Sasa labda nikadhani wanaona taabu sana kuandika jina la Kristo halafu wamalize mass, kwa hiyo wanaweka X. Lakini baadaye nilikuja kuambiwa kwamba hii sio kwa bahati mbaya. Kuna watu ambao hawataki kulitaja jina la Kristo katika sherehe ya Christmas. Kwa hiyo wakaliwekea jina la Kristo X. Maana yake hali kama tunavyoweka alama za nyumba, tunaweka X kwenye nyumba zinazotaka kubomolewa, zilizohukumiwa kwamba hazifai au hazipaswi kuwa mahali hapo. Kwa hiyo nyumba ikiwekwa X maana yake ni ya kubomolewa na ya kuachiliwa mbali. Kwa hiyo na wao jina la Kristo wamelitilia X, halitakiwi, hawalitaki, hawapendi kulitaja kwa sababu ni jina ambalo hawakubaliani nalo. Mimi napenda kukuambia kwamba kuondoa jina la Yesu katika Christmas ni kuifanya Christmas sherehe hiyo isiwe na mwenyewe, isiwe na maana, isiwe na sababu ya kuwepo. Maana sherehe yoyote Kama ni ya kuzaliwa kwa mtu fulani, basi lazima mtu mwenyewe ajulikane kwamba ni mtu fulani. Sasa ukimuondoa Kristo katika Christmas, unasherehekea nini? Kwa hiyo Christmas ni sikukuu ya ajabu, tofauti hata na masherehe mengine tunayoyafanya. Basi tuisherehekee kwa kulingana na hadhi yake, kulingana na hadhi ya Kristo. Na sasa ninapomaliza na kuomba uchague mwaka huu utasherehekea Christmas au utasherehekea Xmas, yani Christmas isiyo na Kristo bali ina X ndani yake. Na naomba amani ya Mungu ipitayo akili zote itulinde na kutuhifadhi mioyo na nia zetu katika Kristo, na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe pamoja nasi tangu sasa na hata milele na milele. Amen.